Ni time ya eNewz Cheche. Kwenye Cheche leo, moja mchongo ambao tuna discuss ni huu. But before nikujuze kwamba Wakabet, kama bado hujaicheza, bado hujajisajili mwanangu, unachelewa sana. Jisajili kupitia simu yako ya mkononi sasa hivi kama una app, lakini pia andika www.waka.bet, andika jina lako pale sehemu ya kujisajili, andika nambari yako ya simu, password, utaombwa key code, utaingiza neno EATV. Baada ya kuingiza hilo neno, then utakuwa umejive na utashinda fedha nyingi zaidi kutoka kwenye karibu pamoja na Teleza bonus kutoka Wakabet kwa 100%. Yeah. Bwana, kwenye Cheche leo mavazi bana ya wasanii kwenye video zao. Umeona watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na hiyo issue. Hivi unadhani yanawapendezesha, yanafanya wanavutia zaidi au ni aibu tupu? So watu wanazungumza mtaani kupitia eNewz Cheche.
Kwa upande wangu, baadhi ya mavazi ya wasanii wetu wa kibongo, kwa maana wanamuziki wa hapa Tanzania, kwa upande wangu hayanifurahishi, kwa sababu ukiangalia hata kama soko letu la muziki linataka kidogo watu wajiachie kutokana na utandawazi uliopo kwa sasa, kwa maana watu wanafanya muziki wa Tanzania hata wa kimataifa. Kwa hiyo kwa upande wangu kuna wakati mavazi bana yanatia aibu. Ukiangalia kwa mavazi wanayovaa baadhi ya wasanii kama Rosa Ree, Vanessa Mdee, hayasadifu yale maadili ya Kitanzania.
Mavazi wanayovaa hayaridhishi na yanashusha heshima zao na kimaadili pia sio vizuri. So mfano Nandy, kuna sometime anavaa yani mavazi kama yeye mwenyewe sijui anajionaje, ila mimi kama mimi nikimwona hadi naona ile aibu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, na najua uwezekano upo, kwa hiyo wafanye hivyo, wajaribu kuvaa mavazi ambayo yanaweza kuwastiri vizuri.
Mavazi sio mazuri sana kwa sababu mavazi hayo yanaenda kinyume na tamaduni zetu za Kiafrika. Tunajua kwamba tamaduni zetu za Kiafrika unatakiwa kuvaa nguo ambazo zinastiri mwili wako, lakini asilimia ya nyimbo ambazo zinatolewa sana na wasanii, mkiangalia mavazi yao hususan kwa wasichana, yani mavazi yao sio mazuri sana. Unakuta ni msichana amevaa nguo ya ajabu ajabu, amevaa kitu ambacho hata hakijulikani kimetokea wapi. Yani nguo ambayo inafaa kuvaliwa na mtoto wa mwaka mmoja, yeye ndo anavaa. Maana yeye anaona kwa upande wake yeye ni nzuri sana, lakini kwa upande wa sheria na taratibu za tamaduni zetu za Kiafrika sio nzuri sana.
Labda ushauri wangu kwa hawa wasanii ambao wanafanya hivi, labda waangalie namna gani ya kuweza kujicontrol. Ukiangalia baadhi ya wasanii wengine wa kimataifa ambao wanafanya vizuri kuzidi hata hawa wa kibongo tulionao, wanaendana na maadili yanavyosema nchini kwao. Kwa hiyo mimi naomba waendane na maadili ya Kitanzania yanavyosema, na muziki wao unaweza ukakua wakiwa na focus ya muziki.
Mimi kwangu mimi hayanifurahishi kwa sababu kwamba mavazi wanayoyavaa sio heshima ya Kitanzania. Pili, Mtanzania kama Mtanzania anahitajika kuvaa mavazi yenye heshima ambayo yanamuweza kumfunika katika maumbile yake. Kwa mfano, Mtanzania kama msichana anahitajika kuvaa nguo ambayo ni ndefu, yenye kujiheshimu, ambayo anajiheshimu kuanzia juu mpaka chini na kufunika miguu yake. Msichana kama msichana ndo mavazi yanayohitajika kuvalika. Na pia kwa upande wa mvulana anatakiwa avae nguo ambayo ni smart, lakini ambayo inafaa katika mazingira yake, ambayo anatakiwa kuenda kuimba, avae nguo yenye respect katika maisha yake.